Mpendwa, nakualika kwa somo letu la siku hii ya leo. Leo ni sehemu ya tatu ya kujiachilia. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi, natokea jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Wiki juzi tumeona kujiachilia sehemu ya kwanza, kujiachilia mimi binafsi, wewe binafsi, mahali Mungu anatuliza wapi upendo wetu wa kwanza. Wiki jana tumeona sehemu ya pili ya kujiachilia, kuwaachilia watu wengine wote, na leo tuko kwenye sehemu ya tatu ya kujiachilia, na ni kuachilia vitu. Kuachilia vitu, kujiachilia mimi mwenyewe, kuachilia wengine na kuachilia vitu. Ndugu yangu, dada yangu, ni muhimu sana mimi na wewe tujitenganishe na vitu. Vitu sio sehemu moja ya utu wangu, lakini dunia ya leo mara nyingi tunaona ni kana kwamba vitu ni sehemu. Tunapoongea kuhusu mtu tunamwangalia kulingana na mali aliye naye, lakini Yesu anatuambia kwenye Luka 12 mstari wa 15, anasema basi akawaambia wote, anakuambia mimi leo na wewe leo, jihadharini na kila aina ya tamaa, maana uhai wa mtu hautegemei wingi wa vitu alivyo navyo. Uhai wako na vitu havina uhusiano wowote kabisa. Ndio maana nakumbusha kwamba uhai wetu na vitu ni tofauti kabisa. Hata matajiri wakubwa kabisa walio na mali nyingi, najua kwamba wanakufa. Hakuna mtu anayeishi milele. Wanakufa tu kwa sababu mali haiwezi ikasaidia. Hatuwezi tukamhonga Mungu. Nakumbuka nikipeana mfano mmoja katika mafundisho yangu ya awali kuhusu rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa tajiri sana. Huyu jamaa alikuwa na shamba moja kubwa, amejenga hoteli ya kifahari. Alikuwa na simba wake pale, alikuwa na chui wake pale, alikuwa na swara wake pale, alikuwa na wanyama wengi tu. Na akitaka kuona michezo, yeye hakuwa anaenda kuangalia Arsenal na Manchester kama watu wengi, wala Real Madrid na Barcelona, bali yeye alikuwa anafungulia chui wake moja na swara moja, anamwambia afuate, anajienjoy akiwa anakunywa waini yake pale, ametulia. Jamaa kwa kiwango cha kidunia alikuwa amefaulu sana, lakini siku moja alikufa na akaacha vyote. Huwa napenda kuuliza swali, naomba niulize leo tena, alibeba simba wangapi? Hakubeba hata moja, kwa maana simba ni wa Mungu. Hii mali ni ya Mwenyezi Mungu. Aliwacha yote hapa duniani, watoto wake ndio wanaotawala, nao siku moja watakufa na kuacha vyote. Vitu sio sehemu moja ya mtu, sio sehemu moja ya mwanadamu, viko nje kabisa. Hata mwili huu unaoona, mwili wako unaoona mrembo kweli, nataka nikumbusha kwamba ni kama tu lijiboksi au container iliyopewa uwezo wa kubeba hapa dunia kuonekana. Basi wakati ukifika, mwili wako, mwili wangu utakufa, utazikwa, utaoza na utaliwa na mchwa. Ndio mwisho wa mwili huu unaoonekana, lakini roho yako na nafsi yako vitaishi kwa sababu ni vya milele. Sasa vile vitaishi namna gani? Na ndio sababu ni muhimu kuweza kujiachilia maeneo yote matatu: kujiachilia wewe mwenyewe, kuachilia watu wengine na kuachilia vitu. Tusishikamane na vitu hata kidogo, kwa maana hivi ni vya kuachwa, si vya milele. Hivi ni vya kubaki tu. Tunakumbushwa na Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 18. Neno la Mungu linatuambia hivyo, tunatazamia kwa makini si vitu vinavyoonekana bali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya milele. Tunatazamia walio ndani ya Kristo, waliofunguliwa macho ya ndani, wanaojua wanafanya nini, wanaomtafuta kwa roho na kweli, hawatazamii vitu vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana, neno la Mungu linatuambia ni vya muda tu, visivyoonekana ni vya milele. Nikikuuliza leo au upatiwe kuchagua kati ya baraka za muda au za milele, utachagua nani?
Kwa kweli wengi tutachagua za milele, lakini napofuatilia kwenye mitindo yetu, maneno yetu, mambo tunayofanya, tunayosema, tunayofikiria, tunafuata zaidi vya muda kuliko vya milele, na ndio sababu tumeshindwa kujiachilia sisi binafsi, kuachilia watu wengine na kuachilia vitu. Leo Mungu atupe neema tuweze kuachilia yote kwa ajili ya utukufu wake na ufalme wa mbinguni. Mfano mzuri wa mtu aliyeachilia vitu ni Elisha. Na sio vitu tu aliachilia, bali alijiachilia yeye mwenyewe, akaachilia watu wengine na akaachilia vitu kwa staili ya ajabu sana. Maeneo yote matatu. Tukiangalia Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 19 hadi 21, wakati Eliya anaenda kumkabidhi Elisha, Mungu amemtuma akamwambia, nenda ukamteue Elisha achukue sehemu yako kama nabii. Eliya akaondoka, neno linasema akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima. Hapo palikuwa na jozi 12 za ng'ombe wanalima, na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa. Basi Eliya akavua joho lake na akamtupia, ni kama kumkabidhi utume huu. Hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake, akamfuata Eliya mbio na kumwambia, niruhusu kwanza niende kumpa baba yangu na mama yangu busu la kwaheri, kisha nikufuate. Eliya akamjibu, nenda, kwani nimekuzuia? Ndugu yangu, dada yangu, ukiangalia kwa undani sana utaona kwamba Elisha anasema mimi niko tayari. Kwangu mimi nimejitoa kabisa, niko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ile level ya kwanza ya surrender amekamilisha, yuko tayari. Lakini anaomba ruhusa aende akaambie baba yake kwa heri, akaambie mama yake kwa heri, akaambie ndugu zake kwa heri, akaambie jamaa kwa heri, marafiki kwa heri, dunia kwa heri, mimi nawawacha bye bye, naenda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Anasarenda watu wengine kwa Mungu, ndio maana anataka kuambia bye bye. Ni jinsi ambavyo padri huwa anajitoa kumtumikia Mungu, au sister anasema yeye hataolewa, ataacha watu wote amtumikie Mwenyezi. Hiyo huwa ni surrender. Lakini mara nyingi inafanya kwa mdomo. Mungu asaidie tufanye kwa roho kweli. Kuna mapadri wengi wamejitoa kweli kumtumikia Mungu kwa sababu waliamua kuacha vyote, wakajitoa wao wenyewe na kuwatoa watu, kuachia watu wengine kwa Mwenyezi Mungu waweze kumtumikia. Ndivyo Elisha alivyofanya. Anaomba ruhusa kwa Eliya aende akaseme bye bye, ya kwamba rasmi nimewawacha. Angeondoka vile vile wangemtafuta, lakini sasa anasema bye bye ili aweze kumtumikia Mungu bila kuangalia nyuma. Mstari wa 21 hata ndio safi zaidi. Basi Elisha akamwacha Eliya, akairudia jozi yake ya ng'ombe, akawachinja hao ng'ombe na kuwapa, akitumia miti ya nira kama kuni, akawapa watu. Aliwapika kutumia miti ya nira kama kuni, akawapa watu wakala. Kisha akaondoka akamfuata Eliya na kuwa mtumishi wake. Jambo la ajabu sana. Huyu jamaa kwa heri yake ni ajabu mno. Ameenda amechinja wale ng'ombe wote, amepikia watu, ametengeneza sherehe kubwa, watu wale, sherehe ya bye bye. Hakuna kitu amewacha nyuma, hakuna kitu anabeba. Anaenda jinsi Kristo alivyosema, ameacha vyote, amewacha wote. Hata ile miti ya nira ile ya kulimia ametumia kama kuni, ameondoka bila chochote wala kuacha chochote nyuma. Akienda kumtumikia Mungu, hakuna kuangalia nyumba ng'ombe wangu, hakuna kuangalia nyumba miti ya nira wala ya kulimia, hana chochote. Ameondoka kikamilifu, amejiachilia kisawasawa. Yeye mwenyewe ameachilia wazazi na marafiki, ameachilia vitu vyote, ameenda kumtumikia Mungu kwa roho na kweli.
Ndugu yangu, dada yangu, hivi ndivyo Mungu anatuita kama Wakristo, kujitoa kwake kabisa, sio kujitoa nusu nusu. Tumebatizwa na kutumwa na Kristo mwenyewe, tukainjilishe, tukawajulishe mataifa kumhusu yeye. Mathayo 10:7-10 nasema hivi: mnapokwenda hubirini hivi, ni Kristo anavyotuagiza, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Msichukue mifukoni mwenu dhahabu wala fedha wala sarafu za shaba. Msichukue mkoba wa kuombea njiani, wala koti la ziada, wala viatu, wala fimbo, maana mfanyikazi anastahili riziki yote, riziki yake. Kristo hapa anasema tumtegemee yeye. Yeye mwenyewe atatulisha. Anasema nendeni mkahubiri kama Elisha alivyofanya. Wale ng'ombe wake aliwachinja, hakutegemea wale ng'ombe tena, hakutegemea ile miti ya nila tena, hakutegemea wazazi amwambia goodbye. Amechinja vyote, ameondoka bila chochote na joho tu. Ameamini Mungu atamlisha, na ndio vile Yesu anavyosema siku ya leo. Wachungaji wetu, wahubiri wengi hawamwamini Mungu kiasi hicho. Tunajaribu kujikusanyia mafedha, mali, ili tuone tuko na security. Unakuta wanaishi manyumba ya kifahari kama yale ya State House, kama manyumba ya maraisi. Wataka kuwa na zile hata ndege zao za binafsi. Sisemi kuwa na ndege ya binafsi ni mbaya, lakini tamaa kubwa imekuwa ni mali kuliko kumhubiri Kristo, kuliko kumpeleka Kristo kwa mataifa. Wachungaji wanakula kondoo na wale kondoo wanaangamia na umaskini, wale wanaoza na utajiri. Elisha hakuacha kitu nyuma wala hakubeba chochote, ameondoka mwenyewe kwenda kumtumikia Mungu wake kwa roho na kweli. Hata mitume ilikuwa vile. Wakati mmoja Petro anamuuliza Kristo, sisi tumeacha vyote, tumeacha vyote, tutapata nini? Na Kristo anamwambia atapata mara 100 hapa duniani wa vyote walivyoacha, na ufalme wa mbinguni ni wao. Anatukumbusha tusibebe mfuko wowote, wala tusibebe hela, wala tusibebe nguo mbili, wala shati nyingine, wala viatu. Anasema mfanyikazi atapata riziki yake anakokwenda. Tumtegemee Mungu, na tumeona amelisha watumishi wake. Eliya, Elisha hawakuwahi pungukiwa. Anasema nendeni mkafanye kazi, nendeni mkahubiri, nendeni mkaponye, nendeni mkawafungue waliofungwa, na mfanye yote bila manunguniko, bali kumtumainia Mwenyezi kwa kujiachilia kikamilifu. Ndugu yangu, dada yangu, hili litawezekana tu kama kweli tumeonja wema wa Mungu, kama tumeonja upendo wake Mwenyezi Mungu, kama umemjua Masia unayemtumikia kweli. Je, unamjua? Unamwelewa vizuri naye unayemtumikia? Hapo ndio peke yake taweza kujiachilia kikamilifu, kama tumekuwa na experience yake, tumekutana naye kama vile Paulo alivyokutana naye, akawa kipofu siku tatu, akaamua kumtumikia bila masharti yoyote. Sijui kama ndugu yangu, dada yangu, kweli umekutana na huu Kristu. Uliza Paulo. Paulo anatuambia hivi kwa Filipi 3:7 na 8. Paulo anasema hivi: lakini haya yote ambayo ningeweza kuyafikiria kuwa ni faida, nimeyaona kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo. Yale mambo aliona ni faida mbeleni, leo anaona ni hasara kwa ajili ya Kristo. Amempata Masia. Mstari wa 8 anasema, naam, wala si hayo tu, ila naona kila kitu kuwa ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora bora zaidi, yaani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa ajili yake yeye Nimekubali kutupilia mbali kila kitu. Nimeyaona haya yote kuwa ni takataka ili nimpate Kristo. Inasema kuwa ni takataka. Ya Kiingereza inasema refuse, yani ni kama kinyaa, pupuu. Ndivyo anavyosema, nimempata Masia, yale mengine yote ni kama kinyaa, ni kama kitu ambacho hakina faida yoyote. Nimeacha vyote, nimejiachilia mwenyewe, nikaachilia wengine wote, nimeachilia vyote kwa ajili nimempata Masia. Na maneno yake yanaingiana kabisa na neno la Kristo ambaye ndio Mwokozi wako na Mwokozi wangu. Kwa maana Kristo anatuambia kwenye Mathayo 13:44, ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichika shambani. Mtu mmoja aliigundua akaificha tena. Alifurahi sana hata akaenda kuuza yote aliyekuwa nayo, akalinunua shamba lile. Ufalme wa Mwenyezi Mungu ni kama hazina iliyofichika, treasure. Na inaonekana Paulo aliipata ile, aligundua ile treasure. Inaonekana Elisha aligundua ile treasure. Inaonekana mitume waligundua ile treasure. Inaonekana mashahidi wa Uganda na mashahidi wengine wote duniani waligundua ile treasure, hata walikuwa tayari kufa kwa ajili ya ile treasure, kwa ajili ya ile hazina iliyofichika. Je, wewe na mimi ndugu yangu tumegundua hazina hii? Tumemjua Kristo tunayemwishia na kumtumikia? Je, umekutana naye? Umekutana na hii hazina? Umefikia kile kiwango cha Elisha? Umefikia kile kiwango cha Paulo kuona kila kitu kimekuwa ni bure, imekuwa tu ni kama pupuu? Je, tumefika pale au bado tunang'ang'ana na mali, bado tunang'ang'ana na vitu vya dunia? Elisha anaacha vyote, yeye mwenyewe anajiachilia, asema Eliya, niko tayari kufuata, niko tayari kumtumikia Mungu, lakini wacha niwaage wazazi, wacha niwaage majirani, wacha niwaage wa ndugu, wale wanaofanya usiende hata hekaluni mwa Bwana kwa sababu unataka wafurahishe. Anasema wacha niwaage ndio niondoke nikiwa sawasawa. Anaacha vyote, anaacha wote, mali anachinja wale ng'ombe wake, anaondoka bila hata kuangalia nyuma kuna nini. Mungu anatuita leo tuweze kujiachilia kiwango kile. Paulo anasema hivi kwenye Warumi 8:38 na 39, maana ninajua hakika kwamba hakuna kitu kiwezacho kututenganisha na upendo wake, wala kifo, wala uhai, wala mamlaka na nguvu nyingine za mbinguni, wala yanayotokea sasa, wala yatakayotokea baadaye, wala mamlaka, wala ulimwengu wa juu, wala ulimwengu wa chini kabisa. Hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Hakuna. Hata tunaimba kitu gani kitanitenga na upendo wake Mungu? Je, ni kifo? Nasema hapana. Kristo alishashinda kifo, alikufa na akafufuka. Je, ni mali? Nasema hapana. Je, ni wanawake au wanaume? Nasema hapana. Je, ni urembo? Nasema hapana. Je, ni ulevi? Ni kitu gani kinakutenga na Bwana Mungu wako? Ndio leo tunaitwa tuangalie. Paulo anasema ameonja pendo la Baba, ameonja wema wa Mungu. Anasema njooni nanyi muonje, na mkija mkionja na kuhakikishia hakuna kitu wala kilicho mbinguni wala duniani kitakutenga na upendo wake Mungu. Hakuna mali itakayekutenga. Leo Mungu anataka mimi na wewe tujiulize, ni vitu gani vinatutenga na upendo wake Kristo, vinatutenga na wokovu wetu. Wokovu wetu unakuwa hauna matendo. Ni vitu gani hivyo? Ndio vitu ambavyo Mungu anataka leo tuviachilie. Ni nini kinachokuja kati yako na Kristo? Au ni nani anayekuja kati yako na Kristo? Anataka uachilie, anataka uviachilie, umpende Kristo kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote na kwa mali yako yote. Kristo anakumbusha na ananikumbusha, ampendaye baba yake au mama yake kuliko Kristo hamustahili.
Hastahili ufalme wa mbinguni, hastahili kuitwa mwanafunzi wake. Ampendaye mume wake au mke wake kuliko Mungu hastahili ufalme wa mbinguni. Atukumbusha yule ambaye hatawaachilia. Hasemi uweke chuki, lasha, lakini anasema pendo la kwanza ni Mungu. Mungu akisema kuiba ni mbaya, hata mama yako baba yako akwambia uibe, unaweza kumwambia lasha, kwa maana Mungu amesema pendo la kwanza ni la Mungu. Wanadamu wanakuja namba 2. Ampendaye boyfriend yake au girlfriend yake kuliko Mungu, Bwana anasema hastahili ufalme wa mbinguni. Apendaye vitu vyake. Kuna watu wanapenda mbwa kuliko Mungu. Kuna watu wanapenda paka. Wazungu ukienda kule wanapenda vitu kuliko Mungu. Ni heri akose kwenda kanisani apeleke paka wake hospitalini. Ampendaye mbwa wake au paka wake kuliko Mungu hastahili ufalme wa mbinguni. Aipendaye kazi yake au fedha, pesa, mali kuliko Mungu hastahili. Apendaye magari na manyumba kuliko Mungu hastahili ufalme wa mbinguni. Apendaye dhahabu au shaba kuliko Mungu hastahili. Apendaye urembo kuliko Mungu hastahili ufalme wa mbinguni. Ndivyo Yesu anavyosema. Tunapoteza wokovu wetu kwa ajili ya vitu na kwa ajili ya watu. Leo Kristo anaomba tubadilike, turudi kwa njia zake, tumpende yeye kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Tumpende Mungu kwa fedha yetu yote, kwa mali yetu yote, utajiri wetu wote, kwa manyumba na magari, wacha vimtukuze Mungu. Kwa fedha na dhahabu, wacha vimtukuze Mungu. Vitu vyote tulivyo navyo viwe ni kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni kitu gani kinachokuzuia usimpende Mungu kikamilifu? Hicho ndicho Mungu anataka uangalie leo, uachilie kwake unachokipenda sana. Abrahamu tuliona wiki jana aliachilia vyote, aliachilia mke wake kwa Mungu, akasema mwanangu, nami naenda kusali, wewe mama baki hapa, maana alijua atakuwa kikwazo. Wale wafanyikazi wawili alipofika sehemu ya sala akamwambia bakini hapa na mwanapunda, mimi na mwanangu naenda kusali, naenda kumtolea Mungu sadaka. Akaachilia wafanyikazi, akaachilia marafiki, akaachilia ulimwengu, akasema ni mimi na Mwenyezi Mungu. Mtoto wake anamuuliza, baba, mbona naona tuna kamba ya kufunga mwanakondoo? Mbona naona tuko na kuni? Mbona tuko na moto lakini hatuna mwanakondoo? Ambia Mungu ataleta, the Lord will provide. Mtu aliyeachilia watu, akajiachilia mwenyewe, akaachilia vitu vyote, anaamini Mungu ataprovide. Na kweli Mungu alilete, alikuwa anamjaribu tu. Mara nyingi Mungu anatujaribu tu. Tulisema wiki jana Mungu anaweza kujaribu, lakini hawezi kukupatia tamaa uingie kwenye dhambi. Hawezi kukushawishi. Ndivyo ninavyoona leo. Elisha leo anatuambia aliacha vyote. Yeye mwenyewe amejiachilia, ameenda kumtumikia Mungu. Ameachilia wazazi wake, ameachilia marafiki wake, ameachilia ng'ombe wake, amechinjia watu sherehe, wamekula, ameondoka peke yake kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sarenda ya ajabu sana, na jinsi Mungu alivyomtumia Elisha ni Mungu wa ajabu sana, kwa sababu alijiachilia. Kanisa la awali lilijiachilia, Paulo na wenzake walijiachilia, Petro na wenzake walijiachilia. Ndio maana Mungu aliwatumia kwa njia ajabu, kwa sababu walijiachilia, naye akaachilia neema ya kipekee. Petro anatembea, popo wetu wa kwanza anatembea, kivuli chake kinaponya, kivuli kinatoa mapepo, viwete wanatembea kwa kivuli tu. Yaani neema ya Mungu imeshuka mpaka kwenye kivuli chake. Kujiachilia. Ni nini kinachozuia tusijiachilie? Je, ni mitindo ya kisasa? Weka kando, iambie bye bye. Je, ni mke wako? Mwambie bye bye. Sisemi bye bye mwachane, yaani bye bye ya kwamba hakuna kitu kitakuja kati yangu na Mwenyezi Mungu. Kama ni mtoto wako mwambie bye bye kwa haya maeneo. Mungu namba moja. Kama ni kazi yako hata iambie bye bye kama itabidi. Mungu namba moja. Kwenye kazini yako mtukuze Mungu. Kwenye biashara yako mtukuze Mungu. Usiingie kwa ufisadi, usiingie kwa mambo ya Jamani, Mungu asaidie. Hata mambo ya ngono kule kazini, kutafuta favor. Tuombe Mungu asaidie, tukae ndani yake naye ndani yetu, tujiachilie sawasawa. Sisi binafsi tuwaachilie wengine, tuachilie vitu vyote, tuweze kumuishia kwa roho na kweli, ili atubariki hapa duniani, ili atuponye na magonjwa, ili atufanikishe, ili atulinde, na mwisho wa safari tuwe naye mbinguni milele yote, kwa kujiachilia. Alituumba tumjue, alituumba tumpende, alituumba tumtumikie, kisha turudi mbinguni. Hayatawezekana kama tutajiachilia. Ndugu yangu, dada yangu, wokovu wako itakuwa ni uongo mtupu kama hautajiachilia. Hatuokolewi kwa ajili ya matendo, tunaokolewa ndio tuwe na matendo, ndio tuweze kujiachilia. Ndio maana neema iliachiliwa ili nijiachilie mimi binafsi, ili niachilie wengine, niachilie vitu, niweze kumwishia Kristo peke yake. Neno linatuambia alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili mimi na wewe tusiishi kwa ajili yetu tena, bali tuishi kwa ajili yake. Macho yangu yasiye ni yangu tena, yawe ni yake. Masikio yangu yawe ni yake, mdomo wangu uwe ni wake, miguu yangu iwe ni yake. Nijiachilie kikamilifu mimi mwenyewe, niachilie wengine, niachilie vitu, nimuishie mpaka nimuone uso kwa uso. Funga macho yako, sema na Bwana Mungu wako. Anajua yote, hatuwezi mficha chochote. Maeneo ambayo haujajiachilia unayajua, anayajua, shetani anayajua. Asa leo omba neema ya Mungu. Kwanza muombe msamaha kwa kuto kujiachilia. Kama ni kazi yako ulipenda kuliko Mungu, muombe msamaha. Kama ni mke wako, mume wako ulimpenda kuliko Mungu, muombe msamaha. Kama ni boyfriend au girlfriend, muombe msamaha. Leo anaweza ondoka ukabaki na Mungu atakuletea ule wa kweli. Kama ni fedha, mali ya dunia ulipenda kuliko Mungu, unaiba kila mahali, corruption kila mahali, hata pesa ya COVID. Omba Mungu akusamea, akuhurumie. Lolote, kama ni gari unapenda kuliko Mungu, nyumba yako, viatu vyako, nguo zako, urembo wako, omba Mungu akusamehe. Ita damu ya Yesu aliyemwaga msalabani ili atolewe sadaka sehemu yako na yangu, ili mimi na wewe tusife, ili tupate uzima wa milele. Omba hiyo damu sasa itiririke, ikuoshe, itakase, ivunje kila laana, ivunje kila dhambi, ivunje mauti, iondoe kabisa hali yote ya tamaa. Jinsi Yesu anasema tuchunge tuwe na tamaa vitu vya dunia, kwa maana maisha yako hayategemei wingi wa vitu. Watu wengi wanaona kama vitu vinafanya tuwe watu. La hasha. Utu wako hautegemei vitu, unategemea Mungu. Tukae sawa sana Mwenyezi Mungu na atatubariki. Mungu mfalme, nakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Tusamehe kwa tamaa ya vitu, mpaka tunaua, tunafanya mambo mengi kwa ajili ya tamaa. Tupe neema leo Bwana ya kujiachilia sisi binafsi, ya kuachilia watu wengine wote, ya kuachilia vitu vyote, ili visitutawale, bali tuvitawale ulivyokusudia pale mwanzo, leo na milele yote. Damu yako ituoshe, itakase, ivunje kila laana, dhambi na mauti. Roho yako Mtakatifu atujaze na hiyo neema ya kushirikiana naye, ili tukupende kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Hapa duniani utufanikishe, utuponye, utubariki, utulinde mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.